Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi man wala, amma ba'd. Hakuna kitu kikubwa duniani ambacho kwamba kinamsaidia sana Muislamu kupata haja zake kwa haraka kama kufanya tawassul. Tawassul ndiyo jambo alilotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tawassul katika Suratul Maida aya 35.
Mashallah.
Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Hii ni Suratul Maida aya ya 35. Baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutilia nguvu jambo kama hili ili twende tupitie kwa watu wema. Tukiwa na haja zetu, tukiwa na mambo yetu, tupitie kwa watu wema.
Mashallah.
Kwa hiyo kumbe kupitia kwa watu wema ni Mungu ndo katuambia pitieni kwa watu wema. Hatujaanza sisi.
Naam.
Ni Mwenyezi Mungu na kwenye Qur'an anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kisha wabtaghu, tafuteni, ilaihi alwasila, kwake Mwenyezi Mungu njia wasila. Kumbe wanaofanya wasila mpaka wawe na sifa mbili, sifa ya imani na takwa. Kinyume leo tuambie wanaofanya wasila hawana imani, ni mushirikina. Allah asema wenye kufanya wasila ndio wenye imani na takwa. Vijana tuambie hapana, wanaofanya wasila washirikina. Sasa jamani, tumfuate Mwenyezi Mungu, tuwafuate vijana kana hatari.
Allah Allah.
Dini leo imekuja kukorogwa. Watu wamekuja kututilia mambo na kutuharibia dini yetu ya kweli. Mwenyezi Mungu ndio anatuambia tufanye wasila, tupitie kwake, tutafute wasila. Tukitafuta wasila ndio tutapata haja zetu. Hii ni Suratul Maida aya 35. Katika Suratul Nisa aya 64 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado atuhimiza tutafute wasila, atuambia wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah walau annahum idh dhalamu anfusahum. Mwenyezi Mungu anasema lau hao waja wangu idh dhalamu anfusahum, watakapojidhulumu nafsi zao wakafanya makosa wakawa na madhambi, Mwenyezi Mungu asema fastaghfar jauka, waje kwako wewe mtume. Jamani, Qur'ani eh?
Allahu Akbar. Ndio, ndio.
Jauka, waje kwa mtume, endeni kwa mtume. Kumbe tunaposema ya sayyidi ya Rasulallah
Maula.
ya man la jau inda Allah habibi innal muhsinina kad jau bidhambi ya astaghfiru. Salatu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jamani, raha hii.
Tayib.
Kumbe hizi kasida tunapozitoa tumezitoa kwenye Qur'ani,
Allahu Akbar.
tumezitoa kwenye tafsiri. Jamaa utaona hatuna maana, kumbe wao ndio wana maana.
Allahu Akbar.
Sisi tuna Qur'ani bwana hii.
Allahu Akbar.
Wasema jauka, waje kwako mtume. Usende kwa mtu mwingine, piteni kwa nani?
Kwa mtume.
Naam.
Jamani, aliotuumba sisi ni Mungu.
Ndio, ndio.
Angesema jauni, njoni kwangu mimi, lakini anasema sio kwangu, ndio kwa mtume.
Allah.
Allah. Kwanza hii aya inatuonyesha utukufu wa nani?
Allahu Akbar.
Wa Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii aya ndugu zangu inatuonyesha utukufu na sharafu alionao Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi anasema endeni kwa mtume kwanza. Asema mkienda kwa mtume fastaghfirullah, mumuombe Mwenyezi Mungu msamaha mkiwa kwa nani? Kwa mtume.
Kwa mtume.
Wataka msamaha wa Mungu nyinyi? Piteni kwa nani kwanza?
Kwa mtume.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kisha haijatosha, wastaghfara lahumur rasul, na yeye mtume awaombe msamaha, aweke saini, ya Rabbi shakukubali hawa wasamehe.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
alaihi.
Ya Rabbi, jamani, angalieni utukufu wa Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume Allah anasema bado hata mkienda kwa mtume mkaniombea msamaha kwake bado siwasamehi mpaka mwenyewe kipenzi changu atie sahihi.
Asema wastaghfara lahum rasul, na mimi ya Rabbi nishawasamehe hawa, wasamehe.
Allah.
Allahumma salli.
Allah asema akifanya hivyo mtume, mkifanya hivyo, asema la wajadullaha tawwaban rahima, basi wallahi na Mwenyezi Mungu naye atawasamehe na atawarehemu.
Rahima.
Allahu akbar.
Haya. Kumbe jamani, tawassul ina umuhimu eh?
Kabisa.
Kumbe tawassul ina umuhimu sana.
Mm.
Tawassul ina baraka nyingi, tawassul ina kheri nyingi, na kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allah.
Allahumma salli
mambo yako yanafunguka na unapata. Ndio Al-Imam Ibn Kathir, hii ni tafsiri ya Ibn Kathir, eh? Tafsiri ya Ibn Kathir hapa, ambao kwamba ni al-Imam mkubwa mufassir wa Qur'an.
sawa.
Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Al-Imam Ibn Taymiyyah. Huyu mwenye kitabu huyu ndiye anaitwa Al-Imam Al-Hafidh Abil Fida Ismail Ibn Kathir Ad-Dimashqi, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, kasomeshwa na Ibn, ni masheikh ndugu zetu hawa wale kusema tawassul shirki, masheikh zao ndio hawa.
Allahu
Allah.
Tawassul shirki haram, masheikh zao ndio hawa.
Allah.
Naam.
Haya, anasemaje Ibn Kathir hapa? Asema Ibn Kathir anaifasiri aya, asema Ibn Kathir, wakad dhakara jama'atun, wametaja maulama wengi, minhum al-Sheikh Abu Mansur As-Sabbaghi fi kitabihi Ash-Shama'il Ash-Shamil Al-Hikaya fi kitabihi, asema al-hikayatu al-mashhura an al-Utubi qala, kisa kutoka kwa bwana mkubwa anaitwa Utubi. Utubi anasema kuntu jalisan inda qabri nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimekaa kwenye kaburi ya nani?
Salli wa sallim. Mtume Muhammad sallallahu
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kisa jamani kitamu, kisikiza kwa makini eh?
Ndio.
Anahitaja ni Ibn Kathir eh?
Ndio.
Asema Utubi anasema nilikuwa nimekaa kwenye kaburi ya Mtume Muhammad,
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
fajaa arabi, akaja mbedui kwenye kaburi. Akaja nani?
Bedui.
Faqala, akasema assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya
Ya Rasulullah.
ya Rasulullah.
Sisi kwenye maulidi tunaposema ya Nabi salamu ala
alaika.
Allah ya Rasul
Salamu alaika.
ala habibi ya habibi salamu alaika ya Rasulullah salawatullahi ala
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jamani, kumbe hizi salamu tunazozitoa hatujaanza sisi.
Allah. Allah.
Mashaallah.
Mzangu, sisi tujaanza, sisi tumefuata Ibn Kathiri huyu tena shekhe lao mkubwa mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah atuambia jamaa anakwenda kwenye kaburi ya Mtume Muhammad amwambia assalamu alayka ya Rasulallah, sami'tu Allah yaqul,
Mashaallah. Allah.
Allah.
asema nimemsikia Mungu akisema walau annahum idhalamu anfusahum jauka. Jamaa anakwenda kwenye kaburi anasoma nini? Qurani eh?
Naam.
Ndio.
Leo tunaenda kaburi kusoma Qurani bid'a.
Haifai.
Haifai kusoma Qurani kaburi mtu huyu.
Allah akbar, Allah.
Anasoma nini huyu?
Quran.
Quran.
Jamani, anasoma nini huyu bwana?
Quran.
Quran.
Huyu anakwenda kaburi ya Mtume.
Allah.
Kwanza anampigia Mtume salamu kwenye kaburi, kisha anasoma na nini? Na Qur'an.
Quran.
Anasema walau annahum idhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban Amwambia nimemsikia Mwenyezi Mungu akisema kwamba tukiwa na matatizo, tukiwa na shida tuje kwako.
Rahima.
Sawa?
Ndio.
Asema wakati jituka, na mimi nimekujia wewe Mtume.
Allah.
Allah.
Allahumma salli.
Wakati jituka mustaghfiran lidhambi, nimekujia wewe, nataka nisamehe, unisamehe madhambi yangu.
Allah.
Allahu akbar.
Nataka dhambi zangu nisamehewe kupitia kwako Mtume wewe.
Wewe.
Allahumma salli wa sallim.
Allahu akbar. Sallu ala nabi
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mustashfi'an bika ila rabbi, nataka nipate shifaa kutoka kwako wewe, shafaa yako Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam.
Thumma anshaa, kisha jamaa akapiga vitu kwenye kaburi, akatoka sida.
Akapiga mashairi pale, akatoa kasida kumsifu Mtume kwenye kaburi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unashangaa maulidi mituduruni, maulidi yapigwa kaburini shekhe.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Washangaa maulidi mituduruni shekhe wangu rama, kumbe maulidi alipigwa kwenye kaburi ya Mtume Muhammad.
Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kasida zikipigwa kwenye kaburi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Allahu akbar.
Kasida yenyewe ndio hii hapa, ya khaira man dufinat bilqai a'dhumu,
Allah.
Allahu
ewe
Allah.
akbar.
mbora uliozikwa katika kawanja ambalo kwamba limepata utukufu sana, limekuwa kubwa kweli kweli.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Fatwaba min tibihinna alqa wal akamu, basi kawanda hili likapata harufu mzuri, kawanda likawa linanukia, linatoa harufu mzuri kweli kweli.
Ehe, ndio.
Kawanda na zilizoko pambizoni zikawa zinatoa harufu mzuri kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafsi alfida, asema nafsi yangu nimekuja kuikomboa, likabrin, kwa kaburi, anta sakinu, wewe mtume uko ndani hapo, nataka ukombozi wako.
Allahumma salli Allahumma salli wa sallim
Ala, sio ukombozi wa Mungu eh? Ukombozi wa nani?
Wa Mtume.
wa Mtume Muhammad, ya Mtume
Kwenye kaburi ya nani?
Allahu akbar.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Haya, shirki au sio shirki?
Shiriki, shiriki, hebu tuambieni.
Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahu akbar.
Hebu tuambieni Ibn Kathir naye ni mshiriki leo?
Allah
Jamani, mbona tukisema sisi ulitukana vijana, watu mshirikina, hamuna dini.
Allah.
Sasa Ibn Kathir na huyu naye ni mshirikina leo?
Allahu akbar.
Allahu
Huyu mtu mkubwa Utbi naye ni na huyu aliyekuwa ndiye mshiriki.
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Anakwenda kutafuta mkombozi kupitia kaburi ya nani habibi?
Ya Mtume.
Ya Mtume.
Muhammad sallallahu
Sallallahu
Sio msikitini, ameenda kaburini bwana huyu
alayhi
Allahu akbar.
bwana. Haja msikitini, ameenda kaburini.
Kwenye kaburi kabisa.
Kwenye kaburi kabisa. Tena mwambia nafsi alfida, kaburi yangu na nafsi yangu imekuja kuikomboa, likabri, kupita kaburi, anta saki. Wewe mtume umelala hapo, umekaa, basi
Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
saidie.
Allahumma salli wa sallim.
Fihi alafafu wa fihi aljudu wal karam.
Allah.
Hapa kuna ukarimu unapatikana, kuna neema zinapatikana,
Allah.
Allahu Allahu akbar.
kuna kheri zinapatikana kupitia kaburi ya nani?
Ya Mtume
Mtume
Ya Mtume Muhammad.
Muhammad sallallahu
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Faida aliyoipata huyu bwana mkubwa baada ya kwenda kwenye kaburi ya Mtume na kusoma mashairi haya na kumlilia Mtume na kutaka ukombozi kutoka kwa nani?
Naam.
Kwa Mtume, alipata faida gani?
Mtume.
Al-Imam Ibn Kathir anasema summa nsarafa al-a'rabi, kisha huyu bwana mkubwa akafanyaje? Akanyanyuka akaondoka, ashapiga vitu.
Ndio. Ndio.
Asema faghalabatni aini, asema Utbi, asema nikapata usingizi kala.
wasallam.
Yani zile unajua saa nyingine zikipigwa vitu vya Mtume walala kwa raha bwana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukisikia vitu vinapigwa pigwa kwa Mtume Muhammad utalala shekhe.
Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hata mtoto ikiwa yualialia sana ukimpigia kasida mahaba yake nabia
Ala.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah.
moyoni ameniingia,
Men.
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi.
Allahumma salli wa
siwezi kuvumilia habibi.
Milia.
Allahumma salli ala
Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahu Akbar.
Sallallahu alayhi.
Allahu akbar.
Sasa vitu kama huyu bwana mkubwa asema na mimi nikapata usingizi nikalala. Asema faraaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
nikamuona bwana mtume usingizini. Ghafla amenijia Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu
Bwana Mtume Muhammad katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Allah.
bwana mtume anasema man raani fil manami, atakayeniona mimi katika usingizi, fakad yarani haqqan.
Faqad raani haqq.
Allahumma salli
Mashallah.
Huyo kaniona kweli huyo.
wa sallim. Allahumma Mtume
Jamaa kamuona nani hapa? Mtume
Mtume
Muhammad
Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi
sallallahu.
Je, mtume anamwambia nini?
wasallam.
Anamwambia ya Utbi, ewe Utbi wewe, ilhaqil arabi, mfuate bedui haraka. Ya Utbi ilhaqil arabi, nenda ukamfuate yule bwana. Fabashiruhu, na umpe habari mzuri, anna Allaha, kika Mwenyezi Mungu, kad ghafara lahu, atamsamehe.
Allahumma
Asamehe Mtume
Allahumma salli wa sallim.
salli wa sallim alayhi.
Muhammad. Ala.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa tuambieni, shirki unapata msamaha?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nawaza
Shirki unapata msamaha?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu anafanya shirki anamsamehe? Vijana someni baba, msisumbue wazee bwana.
Haiwezekani.
Wacheni wazee watulie, tuko njia sahihi.
Allahumma salli.
Hiyo ni al-Imam Ibn Kathir, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah.
Allah.
Mwenyezi Mungu atupatie baraka zake.
Allahumma salli.
Allahumma amin.
Al-Fatiha.
Amin.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.